Eh bwana, mambo vipi?
Mambo freshi.
Hongera kwa mchezo.
Hii hongera wetu wote wa Tanzania kwa jinsi tulichokipata, tunashukuru Mungu. Tumeona wachezaji wetu wamejitoa, wamejituma mpaka tumefuzu.
Mpaka mmefuzu. Vipi pasi milioni, sogea basi. Mbona kama unakimbia? Hongera pia kwa mchezo.
Fresh fire moto. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Tumeomba dua wa Tanzania, Mwenyezi Mungu ametuitikia. Nimefarijika, nimefurahi sana nikiwa kama balozi wa Grant Care Tanzania Limited, nimefarijika, nimefurahi. Namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu na nawapongeza serikali kwa kupitia mama yetu kipenzi Samia Hassan Suluhu. Kawaita watu uwanjani, katuita uwanjani, tumekuja, uwanja umetapika, tumeshangilia mwanzo mwisho. Mungu katuona. Kama unavyojua tena tulimwambia Camara leo utatusamehe, tuna jambo letu. Na kweli jambo letu limetimia. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hicho alichotupa. Aliyekula amekula, AFCON na sisi tupo.
Pengine tueleze siku yako ilikuwaje leo, kabla ya kuingia uwanjani mpaka kuingia uwanjani, ulitegemea matokeo haya?
Kwanza siku yangu mimi leo kama siku ya tatu naenda nilikuwa na majonzi kutokana na rafiki zetu vipenzi wa pale jirani pale Msimbazi. Tulihuzunika sana wa Tanzania, lakini ndio hivyo, kila jambo linapangwa na Mwenyezi Mungu. Tumekuja na majonzi, majonzi tuliokuja nayo, lakini Mwenyezi Mungu ndio hivyo, kwenye game ilikuwepo kama kawaida na target wa Tanzania twende AFCON. Mwisho wa mpira tumefarijika, tumefurahi kama unavyotuona, lakini bado tunaendelea kuwaombea ndugu zetu waliokuwa majeruhi na wale ambao bado wako ndani ya shimo, Mungu awape faraja watoke, tuendelee kuishi nao kama kawaida tu.
Kikosi bila shaka kimezaa matunda mpaka sasa.
Siku zote mimi ni muumini wa timu ambayo inayepambana. Na kama una kumbukumbu zako mechi tulivyocheza na Ethiopia nilisema kabisa kama uchezaji wenyewe ndio huu wa kunyatanyata tutakuwa tufiki mbali. Na kweli namshukuru kocha wetu Morocco na kikosi jinsi alivyokiandaa. Tumekwenda zetu Guinea kule tukapata matokeo, timu ilipambana ile kisasa. Unajua mchezo wa mpira ni watu wapambane. Kipambano unapata matokeo kama ulivyoona vijana wamepambana, tumefanikiwa, ndo kama ulivyoona. Kwa kweli nimefarijika sana, nimefarijika mno. Nimeona heshima Tanzania inazidi kuthaminika, inazidi kueleweka. Hatuna wachezaji wengi kivile maprofessional kutoka nje ya nchi, wengi ndani ya ligi yetu, na hii imeonekana kabisa kwamba ligi yetu kweli sasa hivi si ya mchezo mchezo. Nawapongeza sana TFF, nawapongeza sana bodi ya ligi. Ligi wamesababisha imekuwa imara, imekuwa ina mvuto ile sawa sawa. Kocha mzawa katupeleka AFCON. Hakuna sio labda mtu sio atoke Europe aanze kuongea mambo yake kimamtoni mamtoni, hapana. Tumekwenda kitanzania, kwa kweli nimefarijika, nimefurahi sana sana mimi MZEE wa mipasi nimeenjoy, nimefurahi.
Simba Ulaya, Quintin Kamara ametoka analia, golikipa wako wa Simba yule.
Yeah. Yule huwa hapendi kufungwa. Leo tulimwambia lakini utatusamehe, tuna jambo letu wa Tanzania. Ameelewa Tanzania leo, na ukiangalia, narudia tena kumshukuru mama yetu kipenzi Samia Hassan Suluhu. Watanzania wanapenda sana football, lakini wengi vipato vyao oh yeah, inavyofikiria mimi. Mwingine kingilo 3000 kwake anaona kingi, 2000 anaona kingi. Leo umeona imekuwa kombolela, fungulia goli watu waingie. Watu wameitika, watu wamejaa. Hii imeonyesha kabisa. Kwanza namshukuru sana mama yetu Samia Hassan Suluhu. Hii kusema watu waingie bure, Watanzania wanapenda sana football. Na kama sisi wengine starehe yetu ni football, hatuna starehe nyingine yote, football na kushiriki ibada. Kama mimi MZEE wa mipasi milioni, kwa kweli nimefarijika, nimefurahi sana, nimefurahi sana. Na kwenda AFCON nikiwa nimetimiza miaka 12 na miezi 6 kuingia kanisani bila kuacha hata Jumapili moja. Na kwenda nikiwa na furaha, na kwenda AFCON nikiwa nimepelekwa na makocha wazawa. Hii izihirishe kwamba tuwe tunathamini vile vile cha kwetu. Mambo yes no, I'm going, tuachane naye kidogo. Tuwape nguvu makocha wazawa. Tuna makocha wengi wenye weledi wa hali ya juu. Napongeza sana Morocco, Juma Mgunda, bila kumsahau Julio na wengine wote wakina Kiemba na wengine wote technical bench kwa ujumla. Leo wametufurahisha Watanzania, hawaamini Gine, tumewapigia pira zuku mselebende.
Simba Ulaya, kabla ya mechi hii inaonekana ilikuwa ni ngumu kwa mashabiki kuamini kama leo tunaweza tukashinda, kwa sababu tunacheza uwanja wa Taifa, na uwanja wa Taifa mara nyingi tumekuwa tukizungumza kama una gundu kwa timu yetu ya taifa hatupati matokeo, lakini leo tumepata matokeo. Unalizungumziaje hilo?
Haina gundu, haina gundu, haina gundu, haina gundu. Inategemea wachezaji wamepambana vipi. Leo unaona kabisa hata goli tulilolipata sisi. Unajua ukiangalia kiuasilia hawagine kifootball hasa wachezaji wao kidogo unaona kama wako level fulani tofauti kidogo na sisi. Lakini vijana wetu wamepambana kwa kadiri na mali, na mimi sana sana bwana namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hicho alichotupa.
Gine kama Gine wao walikuwa wanajua kabisa wanatuweza, wanatumudu, na ndio kama ulivyoona mpira umecheza kama walikuwa wanaleta dharau fulani, hawa kama hatujafunga baadaye tutafunga sasa hivi. Wakawa wana relax. Kumbe hakujua kwamba Tanzania sasa hivi tuko vingine kabisa na tunamheshimisha mama yetu. Ndio haya yaliyotokea, hawaamini macho yao.
Pasi ngapi zimepigwa leo Simba Ulaya?
Leo hazikuwa pasi nyingi sana, leo pasi milioni 750 tu kakaangu.
Hesabu kwa kichwa au na mashine yako?
Leo nitumia kichwa, manake ulikuwa yani ukitulia unaona inapigwa pale na kwenda kule na rudi kule, na ukiangalia shavu la kushoto, shavu la kulia, wamezoea ile mipasi mipasi, wanaelewa.
Gine mshambuliaji wao hatari ni Serhou Guirassy ambaye anacheza Borussia Dortmund. Leo hii tunaona hajafurukuta kwa Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca.
Hii amekutana na Tanzania ambayo watu tulikuwa tuna hamu ya kwenda AFCON, na hii ndio Tanzania na hii ndio football jinsi ilivyo. Yeye alikuwa anachukulia kama yuko German, lakini hakujua kwamba hapa Tanzania sisi wenyewe Wajerumani walikuja tukawakimbiza tukiwa na Mwingereza. Hii ndio Tanzaniano. Kwa hiyo mimi kama mimi mzee wa mipasi milioni nimefarijika, nimefurahi sana. Pamoja kwamba ametoka German, lakini amekutana kwamba hapa kwenye watu ambao wenyewe ready na wakujua jinsi ya kumkimbiza mtu kimya kimya. Nimefarijika sana, nina furaha sana. Sina mambo mengi mimi kaka, namwachia Mwenyezi Mungu. Nawapongeza sana Watanzania waliokuja kwa wingi kuja kuisupport timu yetu. Tumefarijika, tumefurahi. Mengine yote na hapa pole sana ndugu zangu wa Kariakoo, rafiki zangu kwa yote yaliyotokea. Kazi ya Mungu haina makosa. Tujipange kwa mengine inshallah. Nachoiomba tu bodi ya ligi sana sana TFF, wachezaji tuliokuwa nao tuendelee kuwapa nguvu, tukisamini kwanza chetu afu kingine kinafuatia tu kakaangu.
Kwa furaha uliokuwa nayo leo, sasa unaenda kulala wapi Simba Ulaya?